Naam, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, popote pale ulipo karibu sana. Hili ni benchi la ufundi, kipindi maalum ambacho tunazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, na kubwa zaidi tunafanya review kuhusiana na weekend. Ama kwa hakika ilikuwa ni weekend ya moto kweli kweli, tukishuhudia michezo kadhaa ikicheza katika viwanja mbalimbali, ambapo tukianzia hapa Bongo ulikuwa ni mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, miongoni mwa michezo ambayo ilifuatiliwa na wengi, lakini pia watu wengi walikuwa wanatoa tathmini yao kuhusiana na kile ambacho kitachezwa pale Majaliwa Stadium mkoani Lindi. Lakini pia jana tumeshuhudia michezo mbalimbali kwa maana ya ligi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mchezo kati ya Pamba Jiji ambao waliwakaribisha Ken Gold, miongoni mwa michezo bora ambayo ilipigwa pale CCM Kirumba jijini Mwanza, tukishuhudia kwa mara ya kwanza Pamba Jiji wakipata ushindi katika uwanja wao wa nyumbani kwa maana ya uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia tutavuka kwenda kuziangaza taarifa mbalimbali za kimataifa ikiwa ni pamoja na ligi kuu pale nchini England kwa maana ya English Premier League ambapo kulikuwa kuna michezo kadhaa, lakini pia tulishuhudia mchezo mkubwa wa weekend kwa maana ya Liverpool dhidi ya Manchester City, miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi kweli kweli, lakini pia ilikuwa inatoa go ahead kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye zile mbio za ubingwa. Kwa maana ya hiyo Liverpool na Manchester City ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinapewa chapuo ya kuchukua ubingwa. Lakini pia baadaye tutarudi na taarifa hapa nyumbani kuhusiana na bodi ya ligi ambapo wamewapiga faini kwa maana ya Simba Sports Club na Pamba Jiji. Je, ni kitu gani ambacho wamekifanya? Utakuja kusikia kwa uzuri kabisa. Karibu sana popote pale ulipo. Hii ni Jebson Paul TV tukiwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia stori mbalimbali za kimichezo, na hili ni benchi la ufundi. Mimi ni BIGMAN Sonjo JR, lakini upande wangu wa kushoto niko na mchambuzi wangu nambari 1 anayejulikana kama Maxi, mtu na nusu kweli kweli, akiwa amepiga ile cape ile. Bwana, usalama upo kweli?
Usalama upo, usalama unatosha kabisa. Usalama unatosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri. Kwa tunaamini Mungu anasaidia na kila kitu kitakaa poa kabisa.
Naona kinyonge sana au ni vile hisia zimetawala?
Hapana, ujue hasa katika masuala kama haya ya mchezo kuna kitu kinaitwaga emotion, yani unapokuwa katika swala la kimichezo lazima uwe na emotion za kimichezo. Kwa hiyo hii kawaida hii.
Yeah. E bana, sawa, huyo ni mchambuzi wangu wa upande wa kushoto ambaye umemsikia kwa uzuri kabisa akijulikana kama Max, mmoja kati ya wachambuzi hodari kabisa ambao tutakwenda kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye medani za kimichezo. Lakini upande wangu wa kulia yuko mkongwe ama mtaalam, usi mwingine bali ni Plazad Mwamba kweli kweli. E bana, ndugu yangu za siku hatujaonana siku mbili hizi.
Hakika sio, unajua tulikuwa busy na masuala ya michezo ndio maana tukawa tuonani kwa sababu tulikuwa na kuna mbungi nyingi ambazo zilitupa burudani wiki hii, kwa ndio maana tukutana ndugu yangu.
Kinyonge sana wakati timu yako imeshinda kwa maana ya Arsenal the Gunners.
Lazima unajua furaha huwaga ipo moyoni, kwa hata usipoonesha furaha mbele za watu ukiwa na moyoni una furaha, hicho ndio kitu cha muhimu kwenye mpira.
Naam, huyo ni ndugu yangu Plazad ambaye atakuwa ni mchambuzi wangu wa upande wa kulia ambaye tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Lakini kikubwa usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Hii ni Jebson Paul TV na moja kwa moja tunakwenda kuangaza mchezo ambao ulichezwa weekend kati ya Namungo FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, miongoni mwa michezo bora ambayo ilikuwa ni turning point kwa Young Africans, ukizingatia michezo mitatu ya kwanza, michezo mitatu iliyopita kwenye mashindano mbalimbali walikuwa hawajapata matokeo mazuri, lakini juzi kwa maana ya Jumamosi wanapata alama tatu. Pengine nikianza na ndugu yangu Max, uliutazama mchezo, pengine ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa timu zote mbili? Mwisho wa siku Young Africans anaibuka na ushindi.
Mechi ilikuwa ni mechi nzuri. Tunaona kabisa kila timu iliingia na mbinu za kiufundi, ilikuwa imetegemea zaidi kupata matokeo kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni ya kiushindani zaidi. Kwa hiyo kila timu inayoingia uwanjani inakuwa imehitaji kwenda kutengeneza matokeo ambayo ni positive kwa upande wake. Kwa sababu ukiangalia the way mechi ilivyochezwa, mazingira, wachezaji walivyojengwa mentality kabla kuingia uwanjani, walichoingia ukifanya uwanjani na kabisa ni vitu ambavyo vinalandana na vinaendana na mchezo halisia. Kwa hiyo game ile ilikuwa ni game nzuri sana. Ingawa tunaona kabisa timu zote zilitupatia mchezo wa kuvutia. Of course ilikuwa ni miongoni mwa the best matches ambazo nimewahi kuziangalia katika siku ile.
Yeah, of course.
Na of course naweza nikasema kwamba Yanga pia deserve kupata ushindi kwa sababu hapa nyuma tutakuja kuangalia amekuwa na mlolongo wa kupoteza mechi nyingi mno.
Yeah, mechi takriban tatu.
Yes, mechi takriban tatu amepoteza. Hivyo ilikuwa ni turning point yake kuangalia je, anaweza kabaki kuweza kuwania nafasi yake ambayo alikuwa tayari anahisi tayari ameipoteza au inakuwaje. So mechi ile ilikuwa ni nzuri, ingawa tunaona pia Namungo aliweza kuonesha upinzani mkubwa sana, kitu ambacho kilinifanya nikaenjoy kuangalia lile game. So mechi ilikuwa nzuri sana.
Naam, huyo ni mchambuzi wangu Max akitoa tathmini kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nikija kwa ndugu yangu hapa Prasad, pengine tumeshuhudia Young Africans kwenye michezo mitatu ya mwisho hawajapata matokeo, kwa maana ya mechi mbili za ligi kuu walipoteza, lakini pia mchezo wa CAF Champions League walipoteza. Pengine matokeo ya ushindi ambao wameyapata juzi inaweza ikawa ni turning point au kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye timu, kwa maana ile confidence na morali ya wachezaji inarejea baada ya kupata ushindi juzi.
Kwanza tunaona kabisa Ramovic ameshategua kitendawili ambacho mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walikuwa wakimhoji. Anashinda game dhidi ya Namungo ugenini Lindi. Tunaona ilikuwa ni game ambayo ina pressure ya juu, lakini anakuja kushinda. Huko ugenini una pointi 3, ndio kitu cha muhimu. Tunaona kabisa timu imebadilika uchezaji. Ule uchezaji ambao walikuwa nao kwenye michezo mitatu iliyopita, timu imeshabadilika. Wachezaji wamerudi, quality ya mchezo ilikuwa juu sana, ilikuwa nzuri. Kwanza walikuwa wanajiuliza maswali mawili, ana mpinzani ambaye ana uzoefu na ligi kuu ya NBC. Unacheza na Mgunda ambaye anaiongoza Namungo, ameichukua Namungo, ana uzoefu na ligi ya Tanzania NBC. Ramovic anakuja kama kocha mpya ambaye ni mchezo wake wa pili kucheza dhidi ya Namungo afu tena ugenini. Kwa kushinda ilikuwa ni moja ya kitu kizuri sana. Pia ilikuwa ni mchezo mzuri sana. Ukiangalia hata klabu ya Namungo ubora ulikuwa juu sana, kina Masawa, kina Nyenye katikati. Mchezo ulikuwa mzuri, wakina Kabunda, sema tu walikosa ile umaliziaji kwa ajili ya kupata goli. Lakini pia namuona Young Africa ameshategua kitendawili, anakuja kuwa kama timu ambayo inaendelea kuwa kwenye ushindani kuelekea kuwini taji la NBC. Kwa ilikuwa ni game nzuri sana. Namuona Yanga sasa amerudi kuelekea kwenye ule ushindani ambao tumeuzoea kila siku kama bingwa mtetezi wa NBC Premier League.
Naam, huyo ni ndugu yangu Prasad naye akitoa tathmini yake kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC kati ya Namungo FC kutokea pale mkoani Lindi ambao waliwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa matokeo hayo, Young Africans anasalia nafasi ya tatu akiwa na alama 27 katika michezo 11 ambayo ameicheza. Lakini Namungo yeye hali ni mbaya, nafasi ya 15, yani nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye ligi kuu akiwa na alama 9 kwenye michezo 12 ambayo ameicheza. Kinara wa ligi kuu ni Azam FC kwenye michezo 13 akiwa amekusanya alama 30, lakini nafasi ya pili ni Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 11 na kukusanya alama 28. Huo ulikuwa ni mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia jana tumeshuhudia mchezo mmoja kati ya Pamba Jiji ambao waliwakaribisha Ken Gold kutokea pale Chunya Makongorosi jijini Mbeya, miongoni mwa michezo ambayo ilipigwa ndani ya dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, na tunashuhudia kwa mara ya kwanza katika ardhi ya nyumbani Pamba wanapata matokeo kwa maana ya alama 3. Kwa mantiki hiyo, Fred Felix Minziro miongoni mwa makocha ambao alikuja kuchukua nafasi ya Goran Kopunovic anaanza vizuri akiwa amepata ushindi. Pengine hii inaongeza kitu gani kwenye kikosi cha Pamba ukiangalia jana wamepata ushindi dhidi ya Ken?
Pamba inazidi kuwapa confidence na morali ya kuendelea kupambania pointi zao ili waweze kusalia katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana wamecheza, ilikuwa ni mchezo mzuri, timu zote zionyesha ushindani, ingawa tunaona tulikuwa na changamoto tu za ndani, changamoto ya pitch. Unaona tulipata mvua kali mno kiasi kwamba hata eneo la goalkeeping pale kuna goli ambao Pamba waliweza kulipata, ilikuwa ni kosa la pitch, kwamba goalkeeper wakati anatokea mpira aliweza kuteleza akakosa balance ya kurudi, wakati anageuka akakuta George Mpole tayari ameweka kitu kambani.
Yeah, sahihi kabisa. Mvua ilinyesha yes. Kwenye kamba, yes.
Lakini hiyo imewatengenezea kujiamini zaidi Pamba, kwa sababu wanaamini kabisa wanaweza wakacheza mechi zingine na wakatafuta matokeo ili waweze kubaki katika ligi kuu, ukizingatia timu zote hizi mbili zimeshindana, ingawa tunaona katika msimu huu zote ndio zimepanda katika ligi kuu Tanzania bara.
Yeah, sahihi. Yeah, sahihi kabisa.
Yes, kwa nafikiri Pamba Jiji bado pia wana kazi ya kufanya, wanahitajika kuifanya ili kuendelea kusalia katika ligi.
Naam, na kitu kizuri ambacho naweza nikakukumbusha mtazamaji, msimu uliopita kwenye ligi ya daraja la kwanza kwa maana ya NBC Championship, Ken Gold yeye alimaliza nafasi ya kwanza, lakini Pamba Jiji yeye alimaliza nafasi ya pili. Na mwaka huu kwenye ligi kuu ya NBC wanakutana, lakini Pamba wakati huu hataki tena unyonge, anaibuka na ushindi wa goli 1-0. Na kwa mantiki hiyo, Pamba anapanda mpaka nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo 13 akiwa na alama 11, akiwa ametoka kule chini kusikojulikana. Pengine unaona nafasi ya Pamba kuendelea kufanya vizuri siku za usoni?
Kwanza timu mbili zinakutana ambazo msimu uliopita washakutana. Walikuwa kwenye mashindano ya daraja la pili kama ulivyoongea. Wanakutana timu mbili ambazo tayari zina uzoefu na zishakutana kama majanti kwenye msimu uliopita wametoka kwenye daraja la pili. Pamba anashinda game kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Umeona, anashinda game ambayo tayari inamuongezea nguvu kuelekea mashindano ya NBC Premier League.
Kama ndo timu ambayo inasalia. Unajua Pamba kwenye michezo iliyopita alikuwa ana matokeo ambayo sio rafiki kwake, umeona. Anashinda game ambayo tayari inampa pointi 3 na anaendelea kusalia ligi kuu. Pia anakutana na Ken Gold ambaye naye ana matokeo ya kusuasua, lakini pia hili ni kitu kizuri kwa Pamba kuelekea kubaki kwenye NBC Premier League na kujiweka kwenye nafasi nzuri. Ulikuwa mchezo mzuri in short.
Ya, huyo ni ndugu yangu Plazad akitoa tathmini yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa jana kati ya Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold, miongoni mwa michezo bora ambayo tumeshuhudia, lakini pichi kama alivyosema ndugu yangu Max ilitunyima ule uondo ambao pengine watu wengi walitarajia tungeweza kuupata. Lakini pia tukapiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambapo leo bodi ya ligi kwa maana ya wale ambao wanasimamia ligi kuu ya NBC wametangaza kuwa timu ya Simba na Pamba Jiji wote wamepigwa faini ya milioni 5 kutokana na makosa tofauti ambayo yalijitokeza kwenye mechi za kwanza. Simba Sports Club wao walifanya fujo wakiwafanyia fujo walinzi kwa maana ya wale steward wa klabu ya Pamba na kuvunja mlango na kioo cha dirisha la ofisi ya meneja msaidizi wa uwanja wa CCM Kirumba. Walikuwa wanalazimisha maafisa wa Pamba ambao walikuwepo humo ndani waweze kutoka. Na kitu kingine ambacho kilitokea kwa upande wa Pamba, wao maafisa wa Pamba waliingilia mazoezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti bodi ya ligi wamewatoza faini ya milioni 5 kila timu kutokana na kile ambacho walikifanya. Pengine haya yamekuwa ni makosa ambayo ni makosa endelevu, kwa sababu ukiangalia mara kadhaa tumeshuhudia TFF kwa maana kupitia bodi ya ligi wamekuwa wakitoa statement za namna hii. Pengine unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili iwe adhabu kali ya mwisho wa siku yasiwe ni makosa ambayo yanaweza yakawa yanajirudia mara kwa mara?
Moja kwa moja tunakuja kuangalia kwamba licha kwamba ligi yetu ni ligi kubwa Afrika, ligi ya NBC Premier League.
Namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Yes, ina vigezo vyote vya kuwa namba 6. Tunakuja kuona makosa kama haya hapa bado yanaendelea kutokea, hali ya kuwa ukilinganisha hata kwa wenzetu kuona kama ni vitu ambavyo wenyewe tayari wameshapita. Na kwa mfano swala la labda kuzuiwa kufanya mazoezi, kuingiliwa katika mazoezi ni swala ambalo kimchezo halitakiwi. Hivyo adhabu walioipata Pamba Jiji naona kabisa inawafaa kabisa. Lakini pia kwa upande wa Simba swala la vurugu katika mchezo wa mpira ni mchezo wa amani sana.
Mchezo wa amani.
Yani sawa tukiwa uwanjani, hata wachezaji wakiwa uwanjani ni vita, lakini wakishatoka mambo yanakaa sawa. Of course ni swala ambalo halihitajiki, hivyo bado inatakiwa kuendelea kuzalisha zile penalties zingine ambazo watu wanaweza wakapewa, ili kuondoa swala la nini la utovu wa nidhamu katika hali ya mchezo. Hii hapa inaweza ikapelekea ligi yetu ikawa ligi bora zaidi, kwa sababu ukizingatia katika kipindi kifupi ambacho mambo haya yanazidi kutokea, yanaelekea kuishusha thamani ligi yetu, kwa sababu kuna makosa, tumekuwa tukikutana makosa ya wachezaji, makosa kama haya hapa ya vurugu, kuna makosa ya ndani ya uwanja ambao wafanya marefari. Of course ni kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwa jicho la tatu ili mambo yawekwe sawa.
Naam, hiyo ni tathmini ya ndugu yangu Max kuhusiana na kile ambacho bodi ya ligi wamekitoa kuhusiana na adhabu ambazo wamekutana nazo kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia Pamba Jiji kwenye mchezo wao ambao uliisha kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Lionel Christian Ateba Mbida kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia kwa stori za kitaifa tumeishia hapo, lakini nataka tupae kidogo majuu hata kwa dakika 5 hivi, tusikunyime uondo ndugu yangu mtazamaji wa Jepson Paul TV.
Yeah, yes.
Tukiwa bado tuko hapa na kitu ambacho tunakwenda kuanza nacho hasa, mimi nitakupa nafasi ya upendeleo ndugu yangu Mgumu, wewe uchague story gani ambayo pengine ungetamani tuanze nayo.